Tanzania Prison. Yepi mmeyafanya ama yamekwisha kamilika kiasi gani kwenda kuwavaa Prison ili asijirudie kama Babati?
Maandalizi yamekamilika ya kumvaa Tanzania Prison. Kila kitu kimekwenda vizuri. Mara baada ya kurejea kutoka Babati, vijana wakaingia zake kambini pale Mbweni na kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Maandalizi yamefanyika, yamekwenda vizuri. Mwalimu amepata wasaa wa kukaa na vijana wake na kutengeneza mpango kazi wa kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Tunaelewa ugumu wa mchezo huu kutokana na ubora wa mpinzani wetu Tanzania Prison. Tumemfuatilia kwa ukaribu sana mechi zake za hivi karibuni. Tumeona namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu mno. Na Prison ya sasa imebadilika sana, sio ile Prison ya nguvu nyingi. Hivi sasa Prison inatumia akili nyingi na wana vijana wenye uwezo wa kukimbia sana wakiwa na mali mguuni. Kwa hiyo ni Prison ambayo inahitaji mpango kazi wa kitaalamu kwenda kuhakikisha unapata ushindi. Na mpango kazi huo Mwalimu Fadlu ameutengeneza. Tunaamini katika mchezo wetu wa kesho Jumanne tutakwenda kushuhudia mechi bora, mechi nzuri, mechi ambayo sisi kwa upande wetu tunaingia na option moja tu ya kutaka ushindi.
Kibu Denis yuko tayari kwa ajili ya mchezo kwa sababu tumeona.
Bila shaka aliukosa mchezo dhidi ya Fountain Gate baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Tabora, na sasa anaendelea vizuri na yuko tayari. Mchezo ule dhidi ya Babati, dhidi ya Fountain Gate ilikuwa ni muhimu akaukosa ili aweze kupona moja kwa moja. Kama tungelazimisha kumchezesha, manake ni kwamba kulikuwa na hatari ya kumsababishia madhara zaidi ambayo yangemweka nje kwa muda mrefu zaidi. Lakini baada ya kupumzika pale na kupatiwa matibabu ya kitaalamu, sasa yuko tayari kuitumikia Simba katika mchezo unaokuja.
Na ukweli wa taarifa kuhusu ofa ambayo imekuja kuhusu Kibu Denis, ina ukweli gani hiyo taarifa?
Kibu Denis ana ofa nyingi sana na nafikiri ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kutakiwa na vilabu vingi mno, ikiwemo hata ile klabu ambayo ilimhitaji kipindi kile kutoka Norway, bado na yenyewe imerejesha majeshi ya kumtaka Kibu Denis Prosper. Huko Uarabuni ndio kuna maofa kibao ambayo yanamhitaji Kibu Denis. Kimsingi ni kwamba Kibu Denis amekuwa na performance nzuri sana hasa kwenye michuano ya kimataifa. Na ili upate ofa nyingi ama ofa nzuri ni lazima uperform vizuri kwenye mechi za kimataifa. Kibu Denis amekuwa na tremendous performance kwenye michuano ya kimataifa. Amefunga magoli matatu ya kikatili sana na amekuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, kiasi cha kwamba amefanikiwa kushawishi vilabu vingi kutoka Ulaya, kutoka Afrika ya Kaskazini pamoja na kutoka katika bara la Asia. Asia ile ya matajiri matajiri, sio Vietnam. Asia ile ya matajiri ya kina Qatar.
Mafuta huko.
Yes, ameshawishi vilabu vingi sana. Sasa sisi msimamo wetu kama Simba Sports Club ni kwamba sisi kwanza, slogan yetu namba moja, mchezaji akipata maslahi makubwa kwa maslahi yake na maslahi ya klabu, sisi cha kwanza huwa ni kufanya biashara, kwa sababu tunaamini katika movement. Hata sisi tunanunua wachezaji kutoka sehemu nyingine, hivyo tunawajibika kuuza vile vile. Lakini kwa sasa tunayo project yetu hasa kipindi hiki hapa kutafuta dirisha kubwa la usajili. Kwa ndani ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, maana dirisha bado liko wazi kwa mujibu wa CAF. Kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili hakuna mchezaji atakayeondoka ndani ya Simba Sports Club mpaka tumalize project yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC sanjari na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Lakini
Kwa pamoja na ofa zote ambazo zimekuja, na sio Kibu pekee, ofa ziko nyingi mno, mpaka mimi mwenyewe nina ofa, lakini hakuna ambaye ataondoka mpaka tumalize mpango wetu hapa.
Ofa ile ile ya wale wanaokutaka.
Ipi?
So, wamesema wanakutakataka sana.
Na ofa ya maana kaka.
Ah, sio wao. Wao hawezi hata kuweka hiyo.
Kulikuwa kuna taarifa zinasema kwamba hata Fabrice Ngoma pia mkataba wake unakaribia kumalizika na tayari amepata ofa. Na taarifa inasemekana kwamba mchezaji amegoma kusaini mkataba mwingine. Taarifa hizi zina ukweli upi?
Wapo wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba yao. Yupo Mohamed Hussein Tshabalala, yupo Shomari Kapombe, yuko Aishi Manula, Yuko Fabrice Luamba Ngoma, na nani mwingine hapo, wapo wachezaji Ayub Lakred, yes, naye anamaliza mkataba wake. Sasa sina hakika kama mazungumzo ya kuongezea mikataba ya hawa wachezaji kama yameshaanza. Kwa hiyo siwezi ku align na sentence yako ya kwamba Ngoma amegoma kusaini mkataba, sababu sina hakika kama mazungumzo ya kuongezea mkataba yameshaanza kufanyika. Na kama mazungumzo hayajaanza, manake hawezi kugoma. Ili ugome manake lazima mazungumzo yafanyike ndio ugome. Nachoamini ni kwamba bado ni mchezaji wa Simba kwa hiki kipindi mpaka dirisha kubwa la usajili litakapokamilika, ndio atakuwa sio mchezaji wa Simba, na viongozi wetu ndio watakaoamua nani wamuongezee mkataba, nani wampe mkono wa kwaheri.
Bwana, mtani wako leo anacheza na kuna taarifa zimeandikwa mtandaoni kwamba mmewatuma JKT Tanzania bana, eti wawatishe Yanga Afrika ili waweze kuangusha, nyie mrudi mlikokaa pale. Ameandika meneja habari na mawasiliano wa Yanga. Mmewatuma kweli JKT Tanzania?
Sisi hatutumi mtu yoyote. Sisi kumshusha bwana yule kileleni, hiyo kazi tutaifanya wenyewe tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Okay.
Yes. Kwa wao wala wasiwe na wasiwasi, waendelee kula kipupwe cha kileleni. Sisi tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunakwenda kumshusha wenyewe. Tungependa kuona tunashiriki kwa mikono yetu wenyewe kumshusha kileleni, na hiyo kazi tutaifanya tarehe 8 ya mwezi wa 3 insha Allah.
Kwa hii milio ni uoga.
Kwa hiyo hawajiamini, wako pale juu lakini hawajiamini kwa sababu sio sehemu yao, sio sehemu yao. Wamevamia chaka la wahuni, kwa hiyo wanakuwa wanakaa kwa wasiwasi. Sasa wenyewe waendelee kukaa, we are giving them muda hapa wa takriban mwezi mmoja, waendelee kula mema ya kukaa kileleni, lakini tarehe 8 ya mwezi wa 3 kwa mikono yetu wenyewe Simba Sports Club tutawashusha kutoka kileleni. Mnyama atakaa hapo, na tukikaa hapo tarehe 8 ya mwezi wa 3, basi ni safari tena hiyo mpaka tunakabidhiwa ubingwa na rais wa TFF Wallace Karia pamoja na mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu.
Semaji, lakini ushindani ni mkubwa kwa sababu kuna timu zimepoteza alama 3 na mpaka kulia wamelia.
Msemaji.
Ya ushindani ni mkubwa na ushindani ndo mzuri na ndio vitu ambavyo sisi tunataka, na ndio maana ligi yetu imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya huo ushindani ambao unaonekana hivi sasa. Ligi bora na nzuri ni ile ambayo mtu hawezi kufikiria matokeo. Yaani unakwenda kucheza watu hawajui utapata kitu gani. Hiyo ndio ligi bora. Na ushindani uliopo unatupa raha sisi Simba Sports Club, na sisi tumekuwa vinara wa kusisitiza ushindani uwepo katika ligi ili tupate ile ladha halisi ya mpira wa miguu. Kwa sisi tunabariki ushindani uliopo.